Kutokana na video hii hapa nyingine ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anahesabu pesa nyingi za dola za Kimarekani, imesababisha mashabiki zake kuja juu na kuanza kumtupia maneno ya kejeli, lakini pia na mengine kama ushauri kwake kuhusiana na kitendo hichi hapa cha kuposti video akiwa anahesabu pesa. Na kama unavyokumbuka, si mara ya kwanza Diamond Platnumz kuposti video akiwa anahesabu pesa zilizo nyingi zaidi na kuziposti katika mtandao wa Instagram, katika akaunti zake mbalimbali za kijamii. Jambo hilo limewachukiza mashabiki zake na wengine kuona kama vile anakuwa anawatambia mashabiki zake, lakini pia na kuonyesha jeuri pamoja na kufuru kwa Mwenyezi Mungu. Basi watu wamemkemea kutokana na kufuru hii anayoifanya Diamond Platnumz, na kati yao ni huyu jamaa anaitwa Yasa Da Brown. Ameandika kwamba baba yako anaumwa, nenda kamsaidie, hata kama alikutupa nenda kamsaidie, damu ina nguvu kuliko hiyo soda unayokunywa hapo. Mwingine ameandika kwamba acha mdogo wangu hizi sifa, jishushe, dunia hii tunapita tu, acha majigambo ya kipuuzi. Anaitwa Sa Kijida ameandika kwamba mbongo akifanikiwa utamjua tu kwa mbwembwe. Akina Bill Gates wenyewe wana hela chafu lakini hawana ushamba huu. Mungu hatujalie hekima. Akawa amemalizia kwa hivyo. Lakini kwa huyu wa juu hapa anaitwa I am Prince Diamond TZ ameandika kwamba huendi nazo mbinguni. Kama amenukuu maneno ya Whozu kwamba huendi mbinguni, maneno mengi zaidi. Na kama unavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo kwenye limbi la lawama kuhusiana na ugonjwa alionao baba yake mzazi, na amekuwa akimuomba mara kadhaa hivi kwamba aweze kumsaidia pamoja na dada yake kutoka nchini Marekani kwa ajili ya kuja kumwombea msamaha baba Diamond, mzee Abdul yani, kwa Diamond Platnumz ili aweze kumpa msaada kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Lakini zimekuwa kama vile zinagonga ukuta hivi. Yamekuwepo maneno ambayo yanazungumzwa kwamba pengine Diamond tayari kasharidhia kumsaidia babake, na mengi yanakuwa yanazungumzwa, lakini haijathibitishwa rasmi. Zimekuwa tu ni skendo zinazozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku zinakaa pembeni. Japo baba Diamond anasema tayari kama kuna kiasi fulani hivi cha msaada ambao unatoka kwa Diamond pamoja na mama yake Bi Sandra. Na sasa hivi dada wa Diamond huyu hapa ambaye alitoka ughaibuni amesharuka na chopa tayari, ameshaondoka, amemwacha baba yake katika hali ya hatia ambayo bado haijajulikana kama anaweza kupata msaada ama itakuwaje. Hivyo basi mashabiki wamekuwa wakichukizwa na kitendo cha msanii huyu hapo kumtelekeza baba yake na kutomsaidia, huku akionyesha pesa nyingi katika mitandao ya kijamii akihesabu na kutamba nazo, akiwa anaonyesha jeuri ya kuwa na mkwanja mrefu, na wengine wamekuwa wakimshambulia sana kuhusiana na hichi hapo, wakati pengine baba yake ama watu wengine wanaumia kuona kwamba ana pesa, japo pesa ni za kwake. Watanzania inabidi tutambue ila hapo kwamba pesa ni zake na yeye mwenyewe anajua jinsi gani aweze kuzitumia. Hebu dondosha komenti yako hapo chini kwamba hivi mtu una mamlaka ya kumpangia mtu atumiaje pesa zake, ama hiki anachokifanya Diamond kosa lake liko wapi? Wewe mwenyewe dondosha komenti yako hapo chini, lakini usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele uweze kuniambia harakati zinaendaje, au sio? Na usikose kunicheki Instagram, napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN, itapendeza zaidi.